Jamani, salamu alaikum ndugu zangu, habarini za saizi, familia Mama Kavumo, habarini za saizi ndugu zangu, mabibi na mabwana wote, twendeni pamoja. Siku ya leo nakupa elimu, elimu ambayo itaweza kukusaidia mpenzi mtazamaji. Miti dawa tunayo nyumbani, acha kuhangaika, acha kupata tabu, acha kurogwa, acha kurogwa. Maana jamani, watu wanaroga, watu wanaharibu nyota za wenzao, watu wanafunga. Kwa hiyo acha kufungwa, acha kunyanyasika. Umepata mchumba, mpenzi mtazamaji, leo naongea na wababa na vijana, wanawake na wanaume wote pamoja. Mpenzi mtazamaji, umepata mchumba, umepata mchumba, hujadumu naye, ameondoka. Umepata mchumba, mmefikia hatua nzuri ya kuoana, mchumba amekimbia. Umepata mke ambaye umesema mama, tayari nimeshalipa mali, lakini mimi ninavyokuambia katikati mchumba wangu haeleweki, nachomwambia hanisikii, tayari mchumba wangu sijui amekuwaje. Mpenzi mtazamaji, ngoja nikuambie, watu wanaroga. Dunia sasa hivi watu wanaroga. Kwa hiyo acha kurogwa mwanangu, kijana, acha kurogwa. Kwa nini nakwambia acha kurogwa? Ukishapata mchumba wako, umeingia kwenye mahusiano naye, unaona una malengo naye, unahitaji kuoa, unahitaji kuolewa, si ushirikina. Mnitambue, unavyofanya hivi sio kwamba ni ushirikina, sio ushirikina. Unalinda mahusiano yako, unalinda kwa sababu mtu unampenda. Mungu, Mwenyezi Mungu naye anasema jisaidie na mimi nitakusaidia. Kwa hiyo unapoomba Mungu pia na wewe unatakiwa unajisaidia. Kwa hiyo hii inaitwa ni mdalasini. Watu wanapenda kuita ni mdalasini, lakini asili hii ni magome ya mti. Haya ni magome ya miti. Hii ni miti dawa, kwa sababu inanukia vizuri, na ndio maana watu wanaitumia kama kiungo cha chai, kiungo cha pilau, kiungo cha mapishi mbalimbali, lakini hii ni dawa. Kwa hiyo siku ya leo nataka nikuelekeze wewe mwanangu, wewe binti ambaye una kazi ya kupata mchumba, siku mbili umekimbiwa, siku tatu umeachwa, acha kunyanyasika, acha kupata tabu. Andaa karafuu ni kwa andaa hii mdalasini. Unachukua sufuria kama hii, maana wengi kupata chungu ni changamoto. Andaa mdalasini kama hivi, changanya kwenye maji kama hivi, mpenzi mtazamaji. Unachanganya mdalasini zako kwenye maji kama hivi. Utakapochanganya kwenye maji, tafuta sufuria yako safi kama hii. Utakapochukua mdalasini kama hii, unachukua na haya marashi. Popote ulipo haya marashi na imani unajua yalipo. Unachukua na marashi kama haya. Unaona haya marashi. Utakapochukua marashi utachanganya pamoja. Hii inaitwa ni rozi. Hii ni rozi ndogo. Utachukua haya utaweka, mpenzi mtazamaji, kwenye sufuria yako kama hivi. Utakapochanganya kwenye sufuria yako kama hivi, utachukua pamoja na sukari. Utachukua sukari, lakini usichukue sukari ya kawaida. Utachukua sukari mawe. Narudia tena kwa mara nyingine, utachukua sukari mawe kama hivi. Utachukua sukari mawe 21. Chukua sukari mawe 21. Utachukua sukari mawe 21. 21 kama hizi. Sukari mawe ninazozungumzia ni kama hizi. Umeziona? Hizi ndiyo sukari mawe, au watu wanaita vipipi, sijui vipipi huko mjini, lakini zinaitwa sukari mawe. Utachanganya. Utakapochanganya kama hivi mwanangu, utachukua jina la mpenzi wako, mpenzi wako wewe au mume wako mtarajiwa. Utaandika jina lake, utaandika la baba yake, utaandika la mama yake, utaandika na jina lako. Utakapoandika utatia nia jinsi unavyotaka. Unasema kuanzia leo mimi fulani bin fulani, mzaliwa wa fulani, mwenye mtoto ni mama, utamtaja mama, usimtaje baba. Ninaunganisha nyota zetu baina ya mimi na mpenzi wangu fulani bin fulani, mzaliwa wa fulani. Ninaomba nyota yake, kimvuli chake na cha kwangu vikashikane na kuungana. Asitamani mwanamke mwingine au sitamani mwanaume mwingine zaidi ya mimi. Huko kokote aliko anifikirie mimi. Na watu, mtu yoyote anayetupiga mfaraka, anayetufarakanisha, awe kajifarakanisha yeye. Anayetunenea mabaya, mabaya yarudi kwake yeye, kwetu sisi yasirudi. Kwa nguvu hii Ya karafuu pamoja na mizimu yote, naomba mnisaidie. Kwa hiyo utaomba mizimu ya kwenu, kama ni mizimu ya kwenu, au utatia nia zako wewe unazozitaka. Ile karatasi utaandika majina, kisha utaichanganya humu kwenye hivi vitu hapa. Baada ya hapo, utaweka chini hii sufuria ikiwa na hivi vyote na majina ya mpenzi wako chini ya uvungu wa kitanda. Utakapoweka chini ya uvungu wa kitanda, asubuhi utakapoamka, asubuhi kabla jua halijatoka, utachukua utakunywa mara tatu haya maji na yale majina, utakunywa mara tatu. Utakapokunywa mara tatu, utachanganya kwenye ndoo yako ya kuoga, utakwenda utaoga. Kwa nini? Utakapokuwa umeoga majina ya mpenzi wako na umechanganya na vitu hivi, utaona kwanza nyota yako itang'aa, pili mpenzi wako atakupenda, tatu hatasikiliza la mtu yoyote, atakusikiliza wewe. Sio kwamba umemloga asisikilize wazazi wake, asisikilize ndugu zake, lakini hawezi kufanya kitu cha kimahusiano pasipo kukushirikisha wewe. Hawezi kufanya kitu chochote pasipo kuwa na wewe, na hawezi kutamani mwanamke yoyote zaidi ya wewe, kwa sababu nyota yenu imekuwa kitu kimoja na mwili wenu umekuwa ni mmoja. Kwa hiyo atakuoa na hawezi kukuacha na hawezi kutamani mwanamke mwingine zaidi ya wewe, na utakuwa umedumisha upendo wenu vizuri. Kwa hiyo wewe binti yangu, wewe kijana wangu, acha kuteseka, acha kupata pressure, acha kupata magonjwa ya moyo kwa sababu kuna mtu tu anakuvuruga akili yako. Acha kuvurugwa, fanya hivi ninavyokuelekeza. Mambo yako yatakwenda vizuri, mtaishi vizuri na atakuzalia watoto na mtaanzisha familia. Bakini kwa salama na amani. Kwa jina naitwa Dr. Mama Kavumo. Usiache kusubscribe channel yetu ya Mama Kavumo, kucomment, kulike. Usiache kuwasiliana na mimi kwa namba yangu 0712 94 44 34. Utanipigia, utaniomba ushauri, nitakushauri. Utanitumia ujumbe na mimi nitakujibu kwa ajili ya kukupa mwongozo. Kuna jambo lolote linakusumbua la mahusiano, changamoto, kuna kitu hakina kunyima raha, basi niombe ushauri, nitaweza kukushauri na kukuelekeza. Karibuni sana, tuendelee kutumia nguvu za asili, kila kitu kitakwenda vizuri. Asanteni sana.